Nazijua hizo slippers. Ha? Unafika mahali ile hoteli unaenda, slippers zimewekwa hapo na sio zile za taratari. Ha? Za akara. Ni zingine unaweka mguu yako ndani na ukitaka kubeba hawana shida. Kwanza ni wewe unasema sizitaki. Wacha zile ulikuwa unakatazwa kubeba. Na bado unasema hii hivi naweza enda niitoe. Paka mabed sheet yamepigwa muhuri. Karumaido Bar and Hotel. Na unaona mpaka vile muhuri imepigwa, hata bed sheet yenyewe imekunywa rangi, kwa sababu hata hawawezi kuafford kuandikisha na ile marangi original inapigangwa huko tu na watu wa jua kali. Ha? Sasa unatoka huko. Sasa uko pale peke yako kwa chumba. Ha? Wine iko hapo. Room service iko hapo. Itisha chochote unachotaka. Bwana apewe sifa. Maisha yanaanza kubadilika. Majaribu yanakuwa kama moto. Praise the name of the living God. The only thing that can help you is when you maintain healthy relationships. Watu ambao nikwambia, kuna wakati mmoja nienda South Africa, tukaenda mahali kula kwa hoteli jioni, ilikuwa kule Durban. Nilikuwa tu peke yangu, hatukuwa tumeenda na my wife. So walikuwa marafiki wawili wametoka hapa Kenya, tumekutana pale. Saa tumeenda, nikaambiwa order chakula unayotaka. Waiter akasema drinks, wakasema leta chupa moja ile kubwa ya wine, na mimi nikaitisha. Waiter nikamwambia juice ya orange, wakasema ile chupa tunaitisha inatutosha sisi wote. Nikawaambia situmiangi hiyo. Wakaniambia kwani wewe ni special? Watu wengi wanakujanga hapa na tunakunywa na wao. Nikawaambia hapana, waiter wine, juice. Sasa nao wanasema wine na mimi nasema juice. Mpaka naonekana kama mjinga, kwa sababu nimeanza kuwa na watu ambao nina relate na wao, ambao wanaweza kukuondoa pole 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 pole. Praise the name. Thank God. Nilikuwa nimeenda pale kidogo tu wakati tulikuwa tunanua hema hii ya MBCI nirudi. Ukianza kutembea na watu kama hao, watakunywa waini yao siku mbili. Siku ya tatu waiter akwambia hata juice hakuna. Ya? So unasema wacha nionje kidogo. Ha? Bwana apewe sifa. Juzi tulienda mahali na mke wangu tukawekewa chupa ya wine na tukaambiwa hii ni non-alcoholic. Ha? Na tumenunuliwa kama gift. Sasa tukaiangalia hivi non-alcoholic. Ndwe tutishio wega biũ. Bwana asifiwe sana. Tuliiwacha tu hapo. Tulikunywa maji na juice. Tukasema hii kitu hata kama ni non-alcoholic, wacha tuache kupita hiyo mipaka. Praise the name of the living God. You must set boundaries in your life. In the mighty name of Jesus. Lazima uweke mipaka katika maisha yako. Useme Mungu ndio umenibariki na gari, lakini hii gari kama niko peke yangu sitabeba dada mwingine. Afadhali nimpatie pesa aweze kupanda matatu ama achukue Uber. Hata kama tunaenda mahali pamoja, pande yake na mimi yangu, tukutane huko. You must set boundaries in your life. Praise the name of the living God. Because if you don't set boundaries, you are not going to finish well. Praise the name of the living God. Hallelujah.